Baba, usikie amekosa, lakini kwa ajili ya faraja itokayo, wape faraja hata na jamii zao walioachwa. Bwana wa karibu, zidi kuwatia moyo, wape ushirikiano wa mwisho wa jambo hili sawasawa na upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumepata kuomba na kuamini.
Nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, ni salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu.
Alafu mnafanya mpango bwana, tumsindikize mama yetu, au vipi? Tunakumbuka kituchomea viazi hapo nyuma.
Kisha weka hapo, tuombe kwanza. Baba, tunakushukuru mchana wa leo. Tunasema ni asante mfalme wa wafalme kwa jambo hili lilipoanza mahali hapa Ijumaa. Bwana umetuongoza ukatusaidia kuweza kufanikisha mpango huu wa mama huu kwenda kupumzika mfalme. Angalia wakati huu tumeingia katika makazi ambayo kwa anaketi. Wewe ni Mungu unayeweza yote. Kuna majirani hapa Bwana ambaye ameachwa na mama huyu. Kuna watoto hapa pamoja na familia. Baba, tunawaweka mikononi mwako. Mama huyu ameingia katika mji huu kwa sababu hapa ndipo alikuwa ameketi mfalme. Majirani watakapoenda kuangalia mwili huu Bwana, wape nguvu wale ambao na mioyo miepesi mfalme, wajaze faraja ndani ya maisha yao. Unastahili mfalme wa falme, maana wewe unaweza. Na tutakapofika tamati ya kipindi hichi Baba, sote tukiwa sawa, tutasahau kulita jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata nikiamini. Sema amen. Haya, tunaweza anza tu kuangalia DJ akiendelea mambo yake hapa. Alafu wale wanasafiri tafadhali mkimaliza kuangalia mnione pale kando ya gari, nyuma ya gari pale.
Yaani hapo mnamaliza kuangalia mwili alafu tunamzunguka huyo mama, yani hatutamwona tena, sawa? Masaa mawili ndo kama ni kwenda waende. Eti alafu ukiangalia mwili kama na chochote tunasemaje? Kutoa yani ni moyo, sio tajiri. Kwa niaba mama yetu alituacha. Tende tende wewe, alafu leti msharanga, alafu baadaye mkishamaliza mnasababisha hapo ndani, sawa? Wazee wa Gaza, wakina Michael, wapi nyinyi? Yani huzuni imetupata. Kwa Diana vipi? Ile timsharanga mabeshte wa mama Diana bwana, wakimaliza kutazama mwili alafu mnaingia hapo kwa laini, sawa? Kwa mduara zautu wenye huruma, wale wazazi, uchungu wa mama anajua mwenyewe, au vipi? Mnambagia pole Diana. Wapi wale dada zangu na wakina mama, wakina baba, mabrazameni, imani zenu zasemaje na huruma pia. Alafu ni hivi, wenye wataenda bwana wanajipanga hapo kwa gari, wanapeleka majina kwa wale jamaa, sawa? Tuko na wakati wa masaa 2:30 tumzunguke mama Diana alafu tulianze.
Wako nawe kila mtu na kazi yake. Wewe kila mtu na kazi yake. Kala yuno muziri sungula we kila mtu na kazi.
Hivi huu mwili utatoka saa 10 kwa sababu atakesha kwa gari. Sitaki tuharakishwe. Vipi? Sisi bado tulikuwa tunampenda mama Diana, watulize nyavu hao. Wewe. Yaani ni tabia mbaya. Kibamba sana, mnafanya nini? Twende, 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 twende. Wewe. Yeye Bruda anasema na huzuni, lazima tuzunguke au vipi?
Shivobola kutoka Mwepesi Chonyi, niko na producer wangu Samo J ndani ya Tamasha Records.
Alright, DJ Pishori ndani ya Tamasha Records na producer wangu Samo J. Alright, DJ Pishori ndani ya Tamasha Records na producer wangu Samo J.
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Tunasema ni asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa safari hii uliotuongoza tulipotoka mji wa Mombasa jana. Mfalme, umekuwa mwaminifu kwetu Baba, umetuongoza tumefika au hapa mji wa Meru. Bwana, tunalishukuru jina lako tukisema ni asante. Asante kwa ulinzi wako ambao umetuhifadhi sisi watoto wako, ambao Bwana umetulinda, umetutumia kwa gari hili. Bwana, tunakushukuru tukisema ni asante. Katika shughuli hii ambayo iko mbele yetu Baba, tunazidi kukabili tu tena uwe kiongozi wetu.
Asante Yesu.
Bwana, tumefika kwa boma hii ya kwanza, tunapoenda kwenda kukaa hapa na kunywa chai Mfalme, wacha Baba ukatuongoze tutapomaliza na kuelekea huko mazishini Baba, pia tunaomba ukatutangulie. Kila maneno, silaha zote zitakazotupwa kinyume na mapenzi yako Bwana, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu kila mipango yote ya shetani. Baba, tunataka kupumzisha mama huyu kwa amani. Wewe ni Mungu ambao umetuandaa siku ya leo kufika mji huu. Bwana, kuna wengine hata mji kama huu hatujaifika, lakini kwa sababu ya mapenzi yako tumeweza kufika. Leta amani na utulivu kwenye familia hizi, maana wewe unastahili katika maisha yetu na maisha yao. Pokea sifa na utukufu ukiwa wakati chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, ataacha roho yangu wala kuikana. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo.
Otherwise, karibuni sana ndio tuweze kusindikisha mwenzetu tukiwa pamoja na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua asubuhi ya leo kwa kuwafikisha wapendwa wetu kutoka Mombasa mpaka hapa. Shukrani zote zikurudie. Tunasema ni asanti kwa safari ambayo umewapea njema, wakafika bila matatizo yoyote, na tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako tukisema ya kwamba ni wewe utaiwezesha, na tunajua ya kwamba tunaamini ya kwamba siku itakuwa njema na tutaweza kusindikisha mwenzetu ukiwa umetulinda na kutupea nguvu. Asanti kwa kikombe cha chai na kile ambacho tutakula wakati huu, tunaweka mikononi wako ndio uweze kukibariki, tukila na tukinywa, katubariki na utuwezeshe yote. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Karibuni.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Ngoja, ngoja kidogo. Wewe mshikeni hapo hiyo gari.
Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe.
Shikilia hapo hapo. Ngoja.
Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
Ingia hapo ndani. Huyu nani badilisha conductor hapa. Hiyo ni mambo na
pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Uko sawa, hajatoka.
Niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni, niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu,
mawimbi yakinipiga, zake Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga,
nguvu zake ndizo nanga. Mawimbi yakinipiga, ndiye mwamba ni salama, Ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Oh, damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Oh, damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Salama. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Mungu wetu, tunasema ni asante kwa sababu ya mji huu umetufikisha hapa Meru. Bwana, tunalinua jina lako tukikushukuru Bwana, ni asante. Asante ni kwa sababu ya mwili huu ya mama huyu Josephine ambao tumemleta katika makazi yake hapa Meru. Baye siku ya leo tunaenda kupumzisha kwa nyumba uliyemwandalia yake ya mwisho. Baba, tunakabili mikononi mwako familia, tunawaweka mbele zako mfalme wa wafalme. Bwana, tunakushukuru ni kwa sababu ya ukuu wako. Wewe Bwana ulipanda na wewe Bwana umevuna. Sisi kama wanadamu hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kufanya. Sisi kama wanadamu hakuna lolote Baba ambalo tunaweza tukafanya, ila ni kukurudishia tu sifa Baba, tukisema ni asante. Sisi sote ni mali yako Bwana. Ukaandika katika Mhubiri kwamba kila jambo lina wakati wake na kila majira yanapoenda Bwana, kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufurahi. Wakati huu tuko hapa katika nyumba hii ya Mgambi, majonzi Bwana ikiwa amejaa familia yao pamoja na marafiki na wapendwa. Mfalme, wewe unafariji, Mungu unayefariji, mfariji wa kweli Bwana, na wakabili familia mikononi mwako, na kabili marafiki hawa mikononi mwako. Wacha Bwana ushe na kutawala. Wewe Mungu unayeongoza kila jambo, tuongoze katika shughuli hii, tuongoze katika kila jambo hii, tupumzishe mwili wa mama huu Mfalme, kila mmoja akiwa na furaha yake, kila mmoja utoe manunguniko ndani ya maisha yake, utoe manunguniko ndani ya moyo wake. Kama kunaye adui atasimama kinyume na mapenzi yako, ni kwa sababu ya safari ya mama huyu Josephine. Baba, tunakataa njia zake zote katika jina la Yesu. Tunavunja kila mipaka ya shetani, tunaharibu kila ngome za shetani zinazoingia kwa wanadamu, weza kubomoa maisha ya wengine, weza kurudisha maisha ya wengine nyuma, weza Bwana kuharibu mipango ya mahali hapa, tunaikataa katika jina la Yesu. Wewe Mungu ushaenda kutawala, tunakuomba ushuke mahali hapa Baba, tunakuomba ukatawale mioyo ya watoto wako, tunakuomba ushuke Bwana ukatuongoze. Ule atakayesimamia neno mchungaji Daniel na mkabili mikononi mwako, pamoja na programa, pamoja na maanti, maango, wale manevi wote na nyanya na baba zote Mfalme, wale ambao wamefika mahali hapa Bwana, nataka ukawape moyo wa ujasiri, moyo utoe maneno yatakayopendeza mbele zako, maana Bwana shetani yuko mbioni kuweza kuona hafla hii haitakamilika sawa, lakini Bwana, kama siku ya leo namtangazia kwamba hataweza katika jina la Yesu. Tunakataa kila mipango ya shetani atakayeingia kwa watoto wako kuweza kusambaratisha kila mipango, tunavunja katika jina la Yesu. Wewe Mungu ushaenda kutawala. Tumekuona Bwana ukitenda, na tumeona Bwana ukifanya makuu barabarani, na tumeona tangu jana Bwana umedhihirika ndani yetu. Umetuonyesha kwamba tutaweza, umetuonyesha barabarani kwamba tutaweza, umetuongoza tumefika kwamba tutaweza, japo kuwa majaribu ni mengi, lakini wewe umesimama na sisi Mfalme. Bwana, tunataka kumaliza shughuli hii. Tutakapotoka hapa tukirudi Mombasa, Bwana tuseme wewe ni Ebeneza na unastahili sifa zote na Tuanze kwa wimbo. Wimbo ukiendelea, tutaimba hizo nyimbo za sifa. Umenielewa? Mchungaji atanipatia signal, mwili ukikuja nje naanza program. Manake hatutaanza program yetu na hapa wanamalizia, ni lazima mwili ukue hapa.
Vizuri. Anaweza, anaweza. Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza. Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza. Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza.
Baba yetu, Muumba wetu, kupitia jina kuu la Yesu Kristo, tunakabidhi huyu mwili wa dada yetu mikononi mwako Bwana. Wewe ndio unajua jinsi alikuwa amejitayarisha katika maisha yake katika ufalme wako Bwana. Baba, ninakataa kila nguvu zote za giza, maroho ambazo hutenda kazi katika ulimwengu wa kiroho. Ninaikataa zote, roho zote baya katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza roho ya huyu dada isije ikasumbua mmoja hata mmoja wa hii nyumba hata kidogo, katika jina la Yesu Kristo. Nazingira hii boma kwa damu yako Bwana. Hii nyumba naiweka utakatifu wako ukatambae, uwezo na mamlaka yako Yesu ikatende kazi katika hii boma katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you, I worship you, I bless you in the mighty name of Jesus. I pray and I believe. Amen. Amen. Ma wewe hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe.
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, asante Bwana kwa kutukubalia mahali hapa siku ya leo Bwana, kwa ajili ya sherehe ama kwa ajili ya mkutano huu crusade tumeitwa na dada yetu siku ya leo. Mungu ni asante kwa maana umetukubalia mahali hapa. Twajikabidhi mikononi mwako tukijua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ndio ulikuwako zamani na ndio uko sasa na wewe ndio utaishi milele. Hakuna Mungu mwingine anayefananishwa na wewe Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu wa kila jambo. Tunakuita Baba ukatawale anga hii Bwana. Tunakuita Jehova ukachukua usukani mahali hapa. Sisi ni wadhaifu katika mioyo. Sisi ni wadhaifu katika mafikira. Sisi ni wadhaifu katika utendaji. Lakini kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya huruma zako Baba, ukatutendee mema katikati ya mkutano huu Bwana. Baba, tuko hapa si kwa ajili ya kujisifu, tuko hapa ili Baba tufanye ibada hii na ukuja kujidhihirisha we mwenyewe, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mfalme wetu Baba tunaomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Iko na uhai. Every pastor anasema kama kuna pastor yoyote ama mwinjilisti ama mtume aliye hapa, na muomba mkuje hapa kwanza tuanze ibada. Biblia inaniambia wakati Jordan ilikuwa inavukwa, the priest ama watumishi wa Mungu ndio walikanyanga hiyo maji wakiwa wa kwanza, na maji ikaebukia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namsalimu katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jane, nimeokoka na mpenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka Meru, Kobo, niko na kanisa hapo Kobo town.
Amen. Amen.
Sasa mchungaji, ukipitia hapo Kobo ujue kuna mchungaji mwingine hapo hapo.
Amen.
Karibu sana usalimie mchungaji Jane.
Jane.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nina furaha sana kuona wageni wetu kutoka Mombasa. Nina furaha sana kuona wageni wetu kutoka Nairobi. Nina furaha sana kuona nyinyi nyote na hata mchungaji wetu siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitamwachia hapo na Mungu ambariki.
Hebu pigeni mtumishi wa Mungu makofi. Umesikia?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good and Jina langu naitwa Mwendo Elias, Pastor Zion Grace Center hapo Mweru pande ya Njero hapo. Kwa hiyo hii familia ni yangu, nakaa na wao, nawakaribisha kwa hii familia, mjisikie mkiwa mahali pazuri, tushiriki pamoja ndio tuweze kusindikisha mpendwa wetu siku ya leo. May the Almighty God bless you.
Amen. Hebu pigeni mtumishi wa Mungu makofi.
Ametangulia kusema, naitwa David Karethi, ukipenda unaniita hivyo. Yesu Kristu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Bwana kwa wakati huu mzuri ambao ametupatia. Namshukuru tena Bwana kwa uhai ambao ametupatia, manake uko hai kwa sababu siku zako hazijakwisha. Praise God.
Amen.
Wakati siku zako zitakwisha, wewe utalala tu kama dada yetu alivyolala. Kwa hivyo jitayarishe, tayarisha moyo wako, tayarisha njia zako, ili wakati utachukuliwa na Bwana uende mahali pazuri, kwa sababu vile utalala ndivyo utaamka. Praise God.
Amen.
Kilala ukiwa mchafu utaamka huko ukiwa mchafu. Kilala ukiwa na Bwana utaamka huko ukiwa na Bwana. Kwa hivyo tayarisha moyo wako, tayarisha maisha yako, ukijua ya kwamba siku zako ni chache hapa duniani.
Naitwa Pastor Jediel Mwiti Kithure. Yesu Kristu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliuliza kwa nini pastors wanasemanga ameokoka. Kuna pastors hawajaokoka. Amen. Yeah. Kwa hivyo lazima nikubali nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndivyo majina yangu. Tukikutana Meru Town, kwangu nyumbani kuzaliwa ni hapo Kemu, lakini mimi nahubiri kanisa la Christian Community Life Church hapa Mwari, tukiwa na mchungaji ambaye hajafika Joshua, na Yesu Kristu anaonekana pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wageni wetu, wakati mnatembea huku, mkiwa mnatembea kwa shughuli zingine, si hii peke yake, mnaweza kuja na mtusalimie pale. Yesu ambariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. So kwa majina naitwa Humphrey. Mkitaka kunijua zaidi tutajuana baada ya hapa. Lakini kwa sasa nimepatiwa program, nataka kwenda kwa haraka tafadhali. So nitakapokuita usichukue muda mwingi kufika hapa mbele. Manake mimi huwa napenda mambo ya haraka sana. Bwana asifiwe. Shughuli hii ilipoanza ni mimi nimeshikilia usukani hivi na mama huyu. Na wale ambao hata kuna watu tumewaacha Mombasa, viti sita zimekuja zikiwa empty basi kwa sababu ya time. So mimi huyu ni mtu wa time. Nimeacha watu. Wewe ukifika hapa sema lile litakalo kuwa limekuleta na tupatie wengine nafasi, mchungaji wetu achukue nafasi, asindikishe dada yetu na basi tuombee familia na kila mtu achukue shughuli ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Si hapo ni sawa? Na ukiona pia nimeenda haraka sana kwa mapema, naomba msamaha. Kwanza unisamee kabla sijaanza. Haleluya. Naomba unisamee kabla sijaanza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Victor. Sitaongea sana lakini she has been my mother since nikuwe shule Mombasa and since Diana apate mtoto. Nimekuwa na wao since then mpaka wa leo I'm still with them. Kusema ukweli, I've been dating her hata akiwa na mtoto and I've been supporting her. Her mom knows wherever she is, I was with her, everything she knows. Nitasoma eulogy. Historia ya marehemu Josephine. Mtanisamea kwa majina ya Kimeru, mi ni Mkamba. Kuzaliwa. Josephine kama wengi wanavyomfahamu alizaliwa mwaka wa 1984 Meru. Alikuwa mtoto wa tano wa Festus Mitu na Jonina Kabeti.
Late, akiwa na nduguze late Priscilla, Michael, Doris, Joy, Duncan, Martin, Jonah, Haron, Peter, Enoch and Purity. Masomo. Alipofika umri wa kwenda shule alianza nursery school kama kawaida na baada ya kujiunga katika shule ya msingi ya Amwari Primary School. Baada ya kufika KCPE alijifunza kushona kule Meru. Maisha ya kazi. Marehemu alifanya kazi ya kushona akiwa Meru. Baada ya kuhamia Mombasa, marehemu alifungua kazi ya duka la cereals. Ndoa. Marehemu aliolewa na Bwana Joseph Kaume Mugambi, the late. Walifanikiwa kupata watoto wanne, Kanana, Diana, Tracy na Deno. Marehemu pia ameacha wajukuu wawili, Shanice Mutua and Travis Muthoni. Kuhusu dini, Josephine alishiriki katika kanisa ya Sayuni tangu utotoni. Alipohamia Mombasa alijiunga na kanisa la AIC Mshomoroni. Maradhi. Marehemu aliugua homa ya kifua ambayo alipata matibabu na kupona. Baada ya siku mbili, alilalamika maumivu ya kichwa na kifua tena. Aliporudi hospitalini Coast General Hospital tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka wa 2012 na kufanyiwa vipimo walipata kuwa ni malaria. Marehemu alipewa dawa na kuambiwa apumzike mwanzo ndio aondoke. Marehemu alizidiwa na kulazwa jioni. Ilipofika kesho yake tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2012 saa 4 asubuhi, marehemu aliaga dunia. Asante.
Thank you. Tumpatie makofi mazuri. Hiyo ndio eulogy ya mama yetu mpendwa Josephine marehemu. Kwa vile umesikia historia ya kuugua hiyo kwake ilikuwa shortly sana. Karibu sana watoto. Hao ndio watoto wa marehemu. Kuna mdogo hapa hapa. Huyu hapa, huyu mwenye hana viatu hapa huyu. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Wapi Kanana? Kanana yuko wapi? Kuja. Anza pate. Salimia tu kanisa, hii ni kanisa, salimia tu kuhusu mama huyu. Salimia.
Hamjamboni. Mimi naitwa Lilian Kanana. Huyu mwenye amefariki ni mamangu. Mimi ndio mtoto wa kwanza. Asanteni.
Tumpatie makofi. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Diana Gathoni. Mimi ndo mtoto wake second born. Sikuandika waraka wake kwa sababu hata ningeandika haingetosha kujieleza vile alikuwa mtu wa maana kwangu. Alinisimamia, alitupenda sote kama watoto wake. Alikuwa mtu mwenye roho safi, mtu wa kupenda watu. Hakuwa mtu wa maneno mengi, lakini venye Mungu amemchukua.
Basi kuja hapa. Susu. Fuatane tu hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mike Kenya. Mwenye amelala hapa ni sister yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii tribute ya brother nitasomea Mika. Okay, inasema, it feel like years but it has only been weeks. And yet it is still too long. We still love you the same as if you are still here with us, laughing during the good times and crying during the bad ones. We'll forever miss you, darling sister. Goodbye forever till we meet again.
Amen. Tumpatie makofi tena. Brother-in-law Peter. Again.
Okay, that of brother-in-law. I sit here and ponder how very much I would like to talk to you today. There are so many things we didn't get to say. My sister-in-law, I know how much you cared for me and how much I cared for you.
An angel came and took you by hand and side. Your place was ready in heaven far above, and you had to leave behind all those you dearly loved. You had so much to live for and so much to do. Goodbye will always remain in my heart till we meet again.
Amen. Tupatie makofi. Sister Doris, welcome.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipite watu.
Praise God. Anaitwa Doris, sister to Charity. Na mimi naitwa Lilian. Doris is like my sister there in Togo. And I'll lead the tribute for the sister. Day by day, I think of you. How can all this be true? I can't believe you are really gone. I still can't accept. Even after so long, just the thought of you makes me cry. I never had the chance to say goodbye. Every picture, every message, I don't know if it will ever get better. I always smell your familiar scent. It takes me think of all the times we have spent. Okay, so many things I never got to say. I never imagined you would ever be so far away. I wish you could come back and start all over again. I don't want to be alone. I need my sister. I need my best friend. When you think of me when you are up in heaven, I think of how much you meant to me. You are my sister and my best friend. I will always love you. Goodbye, sister. You will forever remain in my heart.
Amen. Tuwapatie makofi mazuri. Asanteni. Welcome.
Praise God. My name is Esther. I'm going to read for nieces and nephews. Auntie Josephine, it is hard to believe that angels have packed you home at a time you least expected. To hardly take in the fact that your suddenly demise was unexpected and remember the moments we enjoyed with you. I wonder if we will ever find anybody to take your place. You left a hollow no one can ever fill halfway. Auntie Jessie, as we always refer to you, you are a beautiful flower picked from the flower bed to be a sweet savor in the presence of our Maker. But it is hard to come into terms with the fact that we will never hear from you again. Sweet memories fill me anytime I remember the advice you found pleasure in sharing with us and will forever be cherished. We found consolation in you whenever we got downhearted. Your benevolent smile lifted our hearts anytime you were near us. Rest in peace, darling aunt. Sign on your own.
Okay, asante sana. Tuwapatie makofi tena. Thank you so much. So hapa tuko na family upande wa Bwana Mugambi. So mzee, ongea na kanisa hili hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa John Muriuki Mugambi. Ndio mimi wa kwanza boma hii ya Mugambi, ndio wa kwanza. Mimi nashukuru wale wanatoka Mombasa, wale wanatoka Nairobi, nimewashukuru sana kwa kuleta hii mwili. Na hata ni yeye, hata wale walitoka Mombasa ni yeye hata walileta ile mwili. Nashukuru sana kwa Mungu na awabariki. Jina langu ni John Muriuki Mugambi, ndio mimi wa kwanza boma hii. Asanteni.
Tumpatie makofi mzee wetu. Thank you so much. Marafiki.
Nilikuwa nimekaa zaidi ya miaka 17 na nikakuja hapa na nikatulia.
Karibu.
Karibuni watu wa Mombasa.
Asante.
Okay, Bwana asifiweni. Tumie Mwathani. Aja, nguni ngwitiga andetwa No, ambadi ende ndalo Kiswahili. No, no. Let him come, let him come. Asanteni. Nimeitwa hapa ndio niongee kwa niaba ya familia. Mnaelewa mimi ni mtu wa familia na mimi ni jirani hapa. Huyu Kaome alikuja Mombasa akanikuta Mombasa, nikamkaribisha vizuri. Alafu mimi ndio nikaitaya nikakuja. Bahati mbaya Kaome akanikuta. Akaniambia, mzee, wewe ndio nataka unizae kwa Kimiru. Akakuja, mimi ni mzee wa Njuri Ncheke. Nikamwonyesha Kimiru yote na Kimiru na Biblia inaenda sambamba. Aya, sawa, nikawa babake wa nini? Wa Kimiru. Wa Kimiru na Njuri na Biblia inaenda sambamba. Mimi nimesoma kabisa. Njuri na Biblia haiachani. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa dini na mtu wa Njuri inaenda sambamba. Nawaambia, kwani nani mwingine atawaambia? Kwa hivyo mimi nikakuwa baba wa Kaome wa Njuri. Aya. Baada ya mwaka nikasikia Kaome amekufa. Nikaenda nikamchukua Mombasa, tukakuja tukamzika pale. Kukakaa ndio nikasikia naye mamangu amefanya nini? Na ameaga. Kwa hivyo kama kuna mtu ana huzuni ni mimi, maana mimi ni jirani. Mtu amekaa na Kaome Mombasa tukakunywa mnazi, mimi nilikuwa mnywaji wa mnazi. Ile mbaya hata naitamani. Naitamani. Kwa hivyo mimi ndio nimehuzunika ile mbaya na pole kwa hii mambo imefanyika.
Haya, tumpatie makofi jirani.
Nilikuwa nimekaa zaidi ya miaka 17.
Karibu.
Na nikakuja hapa na nikatulia. Karibuni watu wa Mombasa. Okay, Bwana asifiweni. Tumie Mwathani. Aya, uni ngwitikia ande twan, oh, no, ambadi ende ndalo Kiswahili. No, no. Let him come, let him come. Asanteni. Nimeitwa hapa ndio niongee kwa niaba ya familia. Mnaelewa mimi ni mtu wa familia na mimi ni jirani hapa. Huyu Kaome alikuja Mombasa akanikuta Mombasa, nikamkaribisha vizuri. Alafu mimi ndio nikaitaya nikakuja. Bahati mbaya Kaome akanikuta. Akaniambia, mzee, wewe ndio nataka unizae kwa Kimiru. Akakuja, mimi ni mzee wa Njuri Ncheke. Nikamwonyesha Kimiru yote na Kimiru na Biblia inaenda sambamba. Aya, sawa, nikawa babake wa nini? Wa Kimiru. Wa Kimiru na Njuri na Biblia inaenda sambamba. Mimi nimesoma kabisa. Njuri na Biblia haiachani. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa dini na mtu wa Njuri inaenda sambamba. Nawaambia, kwani nani mwingine atawaambia? Kwa hivyo mimi nikakuwa baba wa Kaome wa Njuri. Aya. Baada ya mwaka nikasikia Kaome amekufa. Nikaenda nikamchukua Mombasa, tukakuja tukamzika pale. Kukakaa ndio nikasikia naye mamangu amefanya nini? Na ameaga. Kwa hivyo kama kuna mtu ana huzuni ni mimi, maana mimi ni jirani. Mtu amekaa na Kaome Mombasa tukakunywa mnazi, mimi nilikuwa mnywaji wa mnazi. Ile mbaya hata naitamani. Naitamani. Kwa hivyo mimi ndio nimehuzunika ile mbaya na pole kwa hii mambo imefanyika.
Haya, tumpatie makofi jirani.
Tunayo shukurani mbele zake Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Ni neema ya Bwana, tunashukuru. Pia tunashukuru kwa sababu ya kukaribishwa hapa Meru. Mungu awabariki. Hiyo hawa ndio majirani wenye tumekuwa tukiishi nao. Josephine amekuwa rafiki yetu na amekuwa jirani, tumekuwa tunaishi tunaangaliana hapo hivi. Kwa hivyo amekuwa jirani yetu, tumeishi naye vizuri, watoto wake wanasomanga na watoto wetu. Kwa hivyo Mungu awabariki, ndio tukachukua hii time tukaja kuomboleza pamoja. Mungu awabariki.
Tumpatie makofi jirani. Okay, tutulie kidogo. Tutulie kidogo.
Welcome sir.
Asante MC na
Wewe bembeleza watoto.
wageni kutoka Mombasa, kanisa la Mombasa, marafiki, jirani, Bwana Yesu asifiwe. Hamjamboni. Familia ni pole sana, pole sana kwa yale yametendeka, lakini tukiwa Wakristo tunajua kuwa kazi ya Mungu haiulizwi maswali, si ndio namna hiyo? Kwa sababu Mungu ndio hupeana, na wakati akitaka anafanya nini? Anachukua. Na ndivyo imetendeka. Sasa mimi nikiwa mmoja wa extended family na neighbor, ningetaka kusema kuwa hata kama sio wakati wa kurudisha shukurani, mimi personally nimefurahishwa sana na hii grupu ya Mombasa kwa vile nimeona wako na mapenzi mengi. Si mumeona hivyo jirani? Na hili ni jambo ambalo ningependa wale ambao tuko area pia tuige, kwa sababu mmeona wamechukua hili jukumu kwa njia ambayo ni nzito sana, njia ambayo ina mapenzi, na ndivyo watu wanahitajika washirikiane wakiwa kwa hii dunia. Kwa hivyo sitaki kusema mengi. Ile tunaambiwa kwa Biblia na sio ati na preach kuwa Yesu Kristo ndio alikuwa kondoo wa Mungu ambaye alitakaza mambo yote ambayo yalikuwepo. Si tunaelewa hivyo? Kwa hivyo hata kama tuna other beliefs, tujue kuwa lolote lile ambalo huwa linatokea, hiyo ndio ilikuwa toleo la Mungu ambalo lilitakaza mambo yote na yale mengine yakaisha, na ndivyo inafaa tuamini hivyo. Otherwise, kwa familia, watoto wetu, Mungu ako nanyi. Mungu ndiye atajaza hili pengo la mama, na muwe mnamtarajia Mungu sana. Na nataka kusema pia muwe na kushirikiana. Hapa boma ni kwenu anytime, na tuseme mimi nikiwa mmoja wa neighbors, na nimeona wale pia wa ndugu na marafiki wa dada yetu ambaye ametuaga, tuko hapa na mnaona kama mimi ni mzee, ili kama kuna jambo lolote tunasaidiana, ili watu maisha yanaendelea vizuri, si ni namna hiyo? Otherwise, asante ni sana, mkirudi mrudi kwa baraka za Mungu.
Jina naitwa Livingstone Kibole, nimezaliwa Western Kenya. Mimi ndio nimeshughulika na kuorganize vile mwili wa Josephine unaweza kutolewa Mombasa mpaka hapa. Maana ilipo Ijumaa nilipigiwa simu mwendo wa saa 4 kuwa mama ameaga. Nilipofika hapo nilipata huyu msichana peke yake. Niliangalia nyuma mbele, sikuona mtu, nikajikuta niko peke yangu na nikaamua kubeba huo mzigo. Ndio mnaona leo tumefika hapa. Asante.
Communication zote tulikuwa tunafanya WhatsApp, hawa tulikuwa nao live. Na nashukuru Mungu alisikia kilio chetu kama watu wa Mombasa. Baadhi wengine walikuwa wanakuja na wasiwasi kwamba inaweza, lakini tumeomba. Tunaomba. Na hata nimefika hapa nikaomba. Na nimewaambia mimi si mchungaji. Ni mchungaji kwa njia nyingine ya ualimu. Nafunza kwaya, sasa niko na 11 years kufunza AIC, Africa Inland Church, kwaya. Si kanisa moja tu kwa hiyo miaka zote, churches. So najivunia kuwa na hii huduma ndani yangu. Huyu nimekuja, sijakuja kama AIC member. Hapa sidhani kama kuna mshirika wa AIC hapa. Lakini mimi nimekuja kama as in friends. Sawa sawa. Mama huyu alikuwa ametoka kidogo AIC kwa miaka miwili. So kama kuna mahali ya kuwa anakamata na walipata habari late na sisi tulikuwa tunatoka. So mambo yakawa yamebaki kwa family na committee na hapa kwa Mgambi na hawa wazee. Sawa sawa. So ili jambo halikuwa rahisi. Watu wamelia, wengine wakatoa machozi, wengine wakatoa mali yao ili huu mwili ufike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji ambao mko mahali hapa, ombeni hii family. Hiyo ndio ombi ambayo naomba. Naongea kwa niaba ya committee, siongee sasa kama MC. Naomba wachungaji, nimeona hapo mkiwa mmesimama. Unapoomba mchungaji wangu, ombea hii familia. Hawa watoto wameachwa wadogo sana. Hawa wako wapi? Wameachwa wadogo sana. So ombea hii familia sana mchungaji. Sababu yale nimeyaona, na mimi na huyu tuwatoka area moja huko. Mimi si Meru. Natoka mbali sana Western, Trans Nzoia County.
But ile mpira ambao tumeupiga ni kama ambaye tunahusika katika hii familia. Nakumbuka kuna watu nimeongea na wao hapa, sitaki kuwatambua, lakini kuna watu nimeongea na wao wakiwa wakali sana kwangu. Unasimama kwa nafasi hiyo kama nani? Lakini mimi kwa sababu niko na ile roho ya utu ndani, nimekuwa nikiongelesha kwa upole, lakini mambo yote yakaenda sawa, level moja. Sawa sawa. Singejua kama kuna wakati itafika niongee na huyu mzee wangu. Lakini saa hii tunaongea na mzee, tumekuja kwa gari moja nikiwa nimemweka hapa mbele. Nikamwambia mzee, panda ukae hapa mbele. Mzee wangu. Manake hali ya hewa ilikuwa imebadilika, lakini Mungu ni mwema. Haleluya. Mungu ni mwema. Hakuna jambo ambalo haliwezekani chini ya jua hii. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na nikaambia Mungu tunataka kupumzisha mtumishi wako kwa njia ya heshima. Na ndio niko hapa, si kuwa nikuje kuwa programa wa hii. Nimepatiwa hapa na nikasema kama ni hiyo kazi, I know. Hiyo kazi naiweza na Mungu ataniongoza. Because niko na sauti ya kuongea na niko na pumzi ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio ilikuwa komiti yangu. Wachungaji, nimeomba muombee hii familia na sisi hatutawaacha. Watoto hawa niko nao bamba tu bamba kuwaweka mbele za Mungu na kuangalia mienendo zao wanakanyaga vipi. So wewe ukiwa hapo unaniambia ati siwezi nikawaangalia, sahau. Tuko hapa tunaangalia wote hao watoto. Na mambo ya family mimi siwezi ingilia kwa sababu sio family member wa hapa. Mambo ya family huwa yanaisha na family. Lakini kama wachungaji, huyu ni pastor, mamangu ni mchungaji, anaweza ingilia kwa familia kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Si kama hapo umenielewa. Hawezi akakaa kwa komiti kwa sababu yeye si family hapa. Hatuwezi kuja tukaanza tukakaa kwa family tukasema lazima tuchangie hii, tuongee, haituhusu. Family ni hawa. Hawa wazee wangu mnaona hapa. Hawa ndio family na wengine hapa na wengine hapa. Sisi tunaingilia family kwa kuomba. Haleluya. Na hiyo maombi itakapoingia pa katikati, lile libaya litakao kuwa linataka kutamkwa linapinywa na Mungu. Usitoke. Si itakuwa imeshindwa? Umeingia kwa family hujaingia? Kupitia maombi, si umepitia hapa na ukafaulu. Na hiyo maombi ndio imesimamisha mpaka huu mwili ufike Mombasa. Ulifika mahali mpaka nikasema huu mwili hautoki. Hautoki. Mimi mwenyewe. Hii sura mnaiona hii. Si macho yangu ati ni mabaya. Niko sawa, msione navaa miwani muone niko sawa. Niko mbaya. Macho yangu yako sawa kabisa. Na nikasema huu mwili hautoki Mombasa, lakini kwa Mungu aliposhuka mambo yote yakakuja sawa, mzee akakimbia kukimbia kukimbia, mambo yakakuwa sawa na tukapendana. Tukakuja kama marafiki. By the way, hakuna mtu akona chuki hapa na mtu. Hapa tumependana kabisa. Tumekuja kwa tungekuwa na chuki, kuna watu wengine ningewacha Mombasa. Lakini hapa tumependana saa hii, ndio maana unaona mzee wangu hapa ninaongea na wao vizuri. Tumeelewana na boma na mambo yako sawa. So sina chuki na mtu, na kama nimekukosea naomba mbele ya mwili huu na mbele ya umati kwamba nisamee. Mimi ni mwanadamu, tuende ikawa niliongea maneno yakakuudhi ama vipi?
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kwa majina ya Rebecca Mwenda na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Watu wa Mombasa, karibuni sana Nkomo Ward. Mimi natoka ofisi ya MCA John Kithinji Ethaiba, Nkomo Ward. Ndiye amesimamia Nkomo Ward. Karibuni sana watu wa Mombasa. Asanteni.
Tupate kiongozi wetu makofi.
Iyo iwe shangwe. Shangwe na iyo iwe shangwe na iyo iwe shangwe. Oh, na iyo iwe kwa furaha na iyo iwe shangwe. Shangwe na iyo iwe kwa nderemo na iyo iwe shangwe. Shangwe nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nataka tushangilie nikisema moja, mbili, tatu. Nataka upige vigelegele, shangwe na makofi ya kilo, na usipopiga wachana nayo, si lazima. Sawa sawa, mchungaji uko tayari? Moja, mbili, tatu, wapi makofi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme amen, iko na uhai.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana MC, nimeshukuru Mungu kwa neema ambayo amekupea na nguvu ya kiajabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hata nyinyi wote wale wametoka Mombasa na wale majirani wetu wale wametoka sehemu mbalimbali. Sina mambo mengi ya kuongea sana, isipokuwa tu nikukumbushe kila mmoja wetu hakuna atakayesahaulika katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, na tunapopewa neno la Mungu tunakumbushangwa ya kwamba kuna ufalme mwingine ambao uko zaidi ya ufalme wa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali maandiko inasema ya kwamba hii mbingu unaona ni safi sana, iko na blue, iko na mawingu, iko na jua, iko na miezi, iko na nyota. Siku moja Biblia inaniambia hiyo kitu itapotea. Itapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hadhi hii tunakanyanga kwa starehe, wengine kwa maringo na wengine mambo mengi. Maandiko inaniambia itaisha kama nguo. Amen.
Amen.
So mbingu imeenda na imepotea, hujui itaenda wapi. Ardhi hii tunakanyanga na maringo mengi na kuzungumza mambo ambayo hata ifaidishi mwanadamu, hata itukuzi Mungu. Hii dunia iko na nyasi nzuri hapa, itaisha kama nguo. Najua kila mmoja wenu ako na vitambara katika boma yake, zile nguo zimeraruka raruka, kila mmoja hawezi kosa hiyo nguo imeraruka raruka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naona zile nguo zako zile za zamani zile ulikataa kupeana kwa sababu hata huwezi mpea mtu hiyo, hata huwezi enda saidia kwa street na hizo nguo. Hiyo dunia hii unaona itaisha hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo moja Mungu anasema katika maandiko, neno lake peke yake, neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo liliumba wewe na likaumba mbingu na likaumba chochote unaona katika dunia hii na mbingu, hilo neno ndio litaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. So dunia imeisha, dunia imeisha kama nguo, mbingu limepotea, neno ndio limebaki. Ni gani naweza saidia hapo wewe? Neno ndio litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndio litanisaidia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo mengine, sifa zingine za vikundi, za mambo mengine, hapa ni hapa duniani tu, lakini neno ukilishika, neno ndilo litakupeleka hata kwa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia hii ni instruction, the way to the kingdom of God. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kusema mimi, kile nitakwambia, wale wanaketi tusimameni kiasi. Kabla sijaingia katika andiko moja mbili tu, ningekuomba wewe uinue mikono yako, tufungue hii anga. Nimerudia hii kitu, ukiwa uko na uhusiano na njia za uchawi ama dhabihu zozote zile hazihusiani na neno la Mungu, please weka mkono wako chini. Hakuna Mungu mwingine Oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba yetu, hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe.
Baba, Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine, hakuna kama wewe. Wewe wafariji Baba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, tunakushukuru na kuinua jina lako e Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine anaweza kufananishwa na wewe. Baba, unajua siri za watu duniani na hujajua siri za wanyama. Unajua kila kitu, we mfalme wetu Baba. Baba, tumekanyanga katika hii boma ya kina Kaome na Josephine Bwana, ambaye hawako katika dunia hii kwa sasa, lakini Baba, kuna familia imebaki na wengine na majirani na watu wa area hii Bwana. Anga hii ikiwa kuna nyota zilisukuliwa za hii familia Baba, tunairudisha sasa katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunasema Baba, mahali hapa tumesimama siku ya leo ni mahali pa baraka peke yake. Hakuna udhaifu wa kiroho utakuja kuingia mahali hapa tena. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, kabla hatujaendelea na ibada Jehova, wewe ndio utakuwa kiongozi wa hapa Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. I thank you Lord. I worship you Jehovah. I magnify your holy name. You are wonderful and glorious God. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana. Jina lako Baba litukuzwe Jehova. Baba, tembea katika hii mji Bwana, tembea katika boma hizi Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, wetwira watwatha watwira atiri Mwathani, utituthuganagiria mothuku tigoro tuthuganagiria mawega na uturo buria bukeja Mwathani. Hautufikiri mabaya, unatuwazia mazuri, kwa maana Mungu wa ajabu, unajua maisha yetu tangu tutoka katika tumbo za mama zetu Bwana. Ulikuwa unajua majina yetu Bwana, hata ulikuwa unajua majina ya familia hii, ulikuwa unajua majina ya watoto wa familia hii, ulikuwa unajua jina ya mama wa familia hii, ulikuwa unajua jina ya mzee wa familia hii. Baba, ikiwa kuna madhabahu ilifanywa na mababu zetu, kukeja kwethira, ikiwa kuna madhabahu ilifanywa na mababu zetu za familia hii ambazo hatukujua walikuwa na nini, ikiwa kuna njia zozote zilitengenezwa ama dhabihu ilitengenezwa kinyume na familia, Baba, tunakataa hizo nguvu zote siku ya leo, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante Jehova kwa kuwa unastahili. Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe ni kiongozi mwema. Asante Bwana kwa maana unatujua. Baba, ninasema wewe ndio unajua hii familia, unajua hii mji Bwana. Nkomo ni yako, tunaikabidhi mikononi mwako Baba. Tufungulie anga hii Bwana, ili Baba uweze kutukubali Baba katika hii dhabihu, na tu dhabihu yote tutafanya hapa Bwana, isije ikaone mwingine au kuja kinyume nayo, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba na kuamini. Shangilieni Mungu kwa sauti kubwa. Revelation ama Ufunuo 21 mstari wa 3 na wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Biblia yako katika simu ama uko Biblia yako ya makaratasi kama yangu, unaweza angalia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, chapter 21 verse 3 and 4. Biblia inasema hivi: And I heard a loud voice from heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. God himself will be with them and be their God. And God will wipe away their tear from their eyes. There shall be no more death, no sorrow, no crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, na tumekataa. Amen.
Amen.
Wale wanakuja kinyume na familia za watu, wale hawataki kuona wengine wakiendelea. I rebuke that tradition ambazo hazitaki kuona watu wamejenga manyumba, watu wameendelea na biashara. Mtoto wa mwenyewe akiajiriwa kwa kampuni mzuri, mnamfuatilia ndio mkule senge. Papo! I'm against that. Watu wa Nkomo, tokeni kwa tradition ambayo haihusishi na kiungu. Na kama wewe ni mmoja wa tradition ambazo haihusishi na kiungu, unifuate jioni nikufundishe maandiko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ametuambia ya kwamba kanisa leo liko mikononi ya watu, na watu wao wa Mungu ataishi ndani yao, na watu wao hakutakuwa na kilio tena kwa watu wameshikilia kiungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the most important kwa hii familia ambaye wamebaki, Josephine Kaome, they are not with us again. Ojo kinya twamuringaringa aja thai twamwira mathe ebu cheki ebu do what? He cannot answer us. Lakini nimesikia historia yake katika ule mji wa Mombasa. Ukiona watu wameleta mtu na wako na ushuhuda wa kutosha. Huyu mama najua hata kama simjui sana, nilimwona siku ile tulikuwa tunalalisha bwanake hapa. Lakini unaweza sikia usikie huyu mtu alikuwa anakaa na watu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana maandiko inasema matendo yako ndiyo itakufuata.
Yes.
Wewe unajua tu kazi yako ile unajua ni kuenda kunyang'anya watu mashamba. Kazi yako tu ni kuenda kufanya kesi iwe kesi ndio nikenda wakerwa mwanki. Nimezungumza Kimeru hapo ndio huyu asikie. Aachane na hiyo vitu.
Yes.
Ankwenda kwira ogwe ambari yake nikubalia tu wa mtu wa Mombasani, nikubalia niongee Kimeru kiasi. Ankwenda kwira ogwe twista magamba jantu kenda mbori chiona kachia kuria tiga nacho narua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa kanisa limeletwa mikononi ya mwanadamu, na kanisa ambalo kasaini nasimamia kanisa. Wewe kwa sababu ya neno ambao unanisikiliza unasimamia kanisa. Kwa hivyo Mungu ako ndani yako sasa. Na Mungu akitenda kazi ndani yako, maroho mabaya wataanza kuongea vile wanataka, kwa sababu umewagusa mahali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi kila nimefurahia maandiko yametuambia mstari wa 4, and God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no sorrow, no crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away.
Amen.
In Jesus' name.
Yes.
Naomba familia hii msijione kama mko peke yenu. There is God.
Yes.
Hata kama mimi pastor tisa husika, unajua naweza hubiri hapa kesho yenyewe hata sishughuliki mambo ya hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But there is God. Kuna Mungu. Kuna Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba niletewe familia hii yote hapa. Familia ya kina Josephine na familia ya kina Kaome. Haleluya. Munanipata? Munanipata bila nasema? Sikuje basi.
Nataka familia ya both sides. Tukaeni hapa, tujae hapa. Hapa, hapa, hapa. Na wachungaji wakuje wote wakae nyuma yao. Ogwakethea no kumenyore family nje ije na nje enge njwaja. Aja. David. Nyawe mutumiria njwaja. Atongeria ba kanisa barabara ya kanisa mwanya mwanya ibeje nyuma ya ntuba. Nyawe mukuru mchungaji ntiko mengi kwamba karande ya mwari kwa. Bwana Yesu asifiwe. Mama. Angu comfort na nkuikire inya. Bwana Yesu asifiwe. Ciugura nyuma ekuone uti wenka. Ciugura nyuma eku. Kagantu bau ciugura ndenge. Uguo ti wenka. Uguo ti mbi. Itamathuganio ja uwe wenka. Look at these people, all of them. They are yours. Hata hawa ni wako. Amen. Tena Baba, niguse tena Mungu wangu, Mungu wetu, tena Baba, niguse tena. My Father, touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Tutamkeni baraka juu ya hii familia. Baba ibwega Mwathani Murungu mwega itugucokia nkatho na kunania riitwa rĩaku. Tunakuinua na kusema asante, umetukutanisha siku ya leo kwa ajili ya crusade ambayo Josephine ametuandalia. Baba, ni wewe tu, hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa mahali hapa Bwana. Jina lako litukuzwe na jina lako lipewe sifa. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa Baba. Jina lako ni jina lililo juu ya majina yote, Mfalme.
Nakushukuru kwa matoleo ambayo yametolewa katika hii nyumba siku ya leo, Mkombozi Baba, ya kusindikisha baba mpendwa wetu. Baba, ni dhabihu ambalo watakatifu wameona ni vyema wakaweze kuitoa. Baba, wacha ukawabariki ambao wametoa na wale hawajapata cha kukutolea Mungu, Mungu mwema, wakapata hiyo siku ingine. Na bariki nikijua utaendelea kuwabariki, utabariki kazi zao, utabariki kila mmoja Baba atokapo arundipo, Mfalme, aendelee kuneemishwa na neema yako, na ni katika jina kuu la Yesu mtakatifu twaomba na kuamini.
Amen. Amen.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia.
Fanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa.
Face. You shall eat bread until you return to the ground, for out of it you were taken. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jasho lako utaikula na kurudishwa utarudishwa kwa mchanga, kwa maana hapo ndio ulitolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mtasema, Josephine, rudi kwa mchanga, ulitolewa kwa mchanga na sasa wewe ni mchanga.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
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 Ningeomba sasa tuongoze tu kama kuna wao wanaweka mchanga.
Yeah, kuna flower.
Familia mmoja akae karibu.
Pata kidogo tu, weka hapo. Ambia mama bye.
Hiyo mchanga ni muhimu sana.
Diana? Okota. Deno ako wapi? Amebebwa huko.
Okay.
Oh, aya, mwache.
Kama hana nguvu ache.
Yeah.
Amen. Kuna wengine wale wanaweza kama
Ni wewe, ni wewe Bwana wastahili sifa.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana wastahili sifa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, unastahili sifa.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana wastahili. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana wastahili sifa.
Oh, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana unatujali, ni wewe, ni wewe Bwana wastahili.
ni
Toka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Nikungojapo chini na kwenda.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua sauti yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono.
Yetu enerethe na ria Mutana na Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Amen.
Sasa
Thank you so much. Asanteni. Wekeni maua ya upendo, ishara ya love kwamba mpenda dada yenu. Bwana awabariki. Bwana awabariki.
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya hii ulituanzisha asubuhi mpaka saa hii umekuwa pamoja nasi. Tumeona mkono wako katika hii baada ya leo Bwana, kulalisha dada yetu mahali hapa Bwana. Baba, tangu siku harare Ulikuwa na wale wenye kutayarisha hii mambo yote Bwana. Mungu kawabariki wenye kushughulika na hii kila kitu mahali hapa Bwana, kutoka Mombasa mpaka hapa na kutoka hapa hata mpaka tumefikisha sasa. Mungu ni asante kwa maana umetukubalia. Tunakushukuru Baba kwa yote umetenda. Baba, naomba kwa sababu ya hii familia, naomba kwa sababu ya majirani hawa, naomba kwa kila mmoja ameshiriki katika hii ibada. Baba, ninasema ni asante, uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati niliongea sikusema naitwa Murega, hilo ndilo jina langu, na nataka kuchukua nafasi hii kwanza nikitoa shukurani kwa Mungu. Mungu haya mambo yote alitupa huyu msichana wetu akamchukua, tunasema asante, si ndio? Mungu tena haya mambo yalipotendeka, yeye ndiye alikuwa nayo. Mnasikia wakati huyu ndugu yetu alikuwa anaongea, kweli kulikuwa hata na ugumu kiasi kikubwa, lakini Mungu tena akawezesha mambo haya na wakasafiri wakafika hapa, na sasa si ndio huyu tumemlaza, tunaambia Mungu asante. Shukurani zingine nataka ku very special thanks hii group ya kutoka Mombasa, kweli wamejipeana kwa mapenzi mengi, kujitolea, na wale ambao mnaangalia mnaona kweli walikuwa very close with our sister here, ita vile imetendekana kwa other sisters, na ni shukurani nyingi sana, na tunawaambia Mungu aendelee kuwatunza, kuwaongezea, na hayo mapenzi yaendelee kwao wenyewe na kwa watu wengine.
Ombeni. Baba, ni asante kwa yote umetutendea, ni asante. Asante hata kwa ndugu zetu, asante hata kwa hii familia, asante hata Mungu kunikubalia katika hii dhabihu. Asante kwa kila mmoja ameongea, asante kwa guru ameushika katika hii maneno. Baba, wakati huu Baba tunabariki wote wale wanaenda Mombasa, wale wanaenda safari mbalimbali kutoka hapa Bwana, hata mimi mahali narudi mpaka hapo Kemu. Jehova, utubariki Bwana tunapoingia katika magari, kila magari ambayo tutatumia Jehova, iwe naongozwa na Roho wako Mtakatifu. Baba, protect everyone, everyone ambaye amefika hapa na ambaye hata anafikiria mazuri ya hapa. Baba, endelea kutulinda na kututunza, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen.
Asante Mfalme, tangu jana tulipoanza safari kuleta Meru, Bwana, tumemaliza shughuli iliyotuleta vizuri, na tunaomba tena Bwana, uwepo wako utembee nasi tunapotoka mji wa Meru tukielekea Mombasa. Tembea nasi Bwana, na dereva wetu kampe nguvu, ujasiri, muongoze mahali pote anapopita. Wewe ni kimbilio letu, tunakuhitaji wewe Mfalme. Bwana, tuongoze katika safari yote ambayo tunaenda. Kila silaha zitakazotumwa barabarani ili kutuangamiza Mfalme, nazikataa katika jina la Yesu.